Wakati Tanzania kama taifa ikiendelea kufanya matayarisho makubwa ya kupokea idadi kubwa ya wageni kutoka mataifa ya ughaibuni, tayari serikali kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii na taasisi zake zote kuanza matayarisho kwa maana ya maandalizi ya msingi kabisa pindi wageni hawa watafika katika ardhi ya Tanzania.
Wizara yetu kwa maana ya Wizara ya Utalii imejipanga kushirikiana na wadau wote wa utalii, wote wakubwa na wadogo, ili kuendeleza programu ya Royal Tour kwa lengo la kuvutia watalii kutoka masoko mbalimbali kutembelea Tanzania na kuongeza mapato.
Chuo cha Taifa cha Utalii ni miongoni mwa taasisi ambazo zimejipanga kinaba ubaga. Huyu hapa ni mtendaji mkuu wa chuo hiki cha Taifa cha Utalii, Dr. Shogo Mulozi.
Sisi kama chuo kwa kwanza kabisa tunafurahi sana kuona leo tumeweza kuhitimisha mafunzo haya ya majuma 8 ya upimaji ubora na upangaji madaraja katika huduma za chakula na huduma za malazi hapa nchini. Mr. Kadoshi, mafunzo haya yasingeweza kufanikiwa bila kupatikana kwa fedha ambazo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan alifanikisha upatikanaji wa fedha za mpango wa maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya uviko. Fedha zile kupitia Wizara yetu ya Maliasili na Utalii kama chuo tulipata pia fedha ambazo tumeweza kufanya mafunzo haya ya wiki 8. Katika uendeshaji wa mafunzo haya tumefanya kwa kushirikiana na Jumuiya ya Afrika Mashariki ambapo tumetakiwa kutumia miongozo yao pamoja na mitaala. Na sisi leo tunajivunia kwa sababu tunaona kama nchi mara ya mwisho mafunzo kama haya yalifanyika mwaka 2011. Kwa hiyo unaweza kuona ni zaidi ya miaka 10 ndio sasa mafunzo haya yanafanyika. Lakini pia wakati ule walifaidika tu washiriki 12. Lakini unaweza kuona kwa sababu ni muda mrefu umepita, kwa sababu mbalimbali wataalamu hao wameweza kupungua na sasa hivi tuna wataalamu 5 tu kama nchi. Kwa hiyo leo sisi kama Chuo cha Taifa cha Utalii tuna furaha kubwa kuona wahitimu au washiriki 42 kutoka 28 wa sekta ya umma na wale 14 kutoka sekta binafsi wameweza kuhitimisha mafunzo yao hapa jijini Arusha kupitia Chuo cha Taifa cha Utalii kampasi yetu ya Arusha. Lakini sasa hii inamaanisha nini? Mafunzo haya yamekuja wakati stahiki. Kama unavyojua, baada ya janga la corona huduma nyingi sana hasa kwenye sekta ya utalii ziliathirika. Tuliweza kuona mahoteli yalifungwa, migahawa ilifungwa, wafanyakazi wengi walipoteza ajira. Lakini sasa tumeona kuna jitihada nyingi zinaendelea hapa nchini lakini pia hata duniani za kuhakikisha sekta hii ya utalii inaamka. Kwa hiyo mafunzo haya yamekuja wakati sahihi kabisa ambapo tunatakiwa sisi kama nchi kuamsha tena sekta hii ya utalii na kuhakikisha tunazalisha watoa huduma ambao watakuwa na ubora unaotakiwa kutoa huduma katika sekta hii.
Nikiripoti kutoka hapa jijini Arusha, mimi ni Dr. Kadoshi wa EATV saa 1.